Hata mwili wao pia kuuzuilia kwa mabaya hawawezi. Wanaweza pewa sifa Musa.
Amen.
Kama huwezi kuzuilia mdomo wako kuongea vibaya, ni Biblia inasema hata mwili wako, control ya mwili wako. You can never control your body. Body is full of desires. Body is full of desires. Body is full of evil things. Na kama hutajua tu kucontrol haka kadogo haka, mwili wako huwezi kucontrol. Utafanya vile mwili unakuelezea, kwa sababu pia mdomo ulichukua maneno kutoka kwa roho ukaongea, na vile hukujua kucontrol maneno ya moyo yasitoke kwa mdomo, basi pia kutenda utajua kucontrol. Your thinking capacity haitajua kucontrol your movements. Bwana Yesu apewe sifa. So tumeambiwa to control our mouth in order to control our body or our movements. Bwana Yesu apewe sifa. So Biblia inasema kama huwezi kucontrol mdomo wako na mwili wako pia hautauweza. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia imesema ikapea sifa mtu mwenye anajua kucontrol ulimi asiongee mambo bure bure, ikasema huyo mtu ni mkamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie example ya watu ambao ni wakamilifu katika Biblia. Kitabu ya Job 1, mtumishi. Kitabu ya Ayubu 1. Tusikie kama Ayubu alikuwa mtu mkamilifu, kwa sababu Mungu anasema, Biblia inasema Ayubu hakuongea maneno mabaya katika mapito yote mabaya alipitia, alimwambia Mungu, wewe Mungu ndiye uliyetoa na wewe Mungu ndiye uliyetoa. Wewe Mungu ndiye ulinipatia na wewe Mungu ndiye umechukua. So Ayubu katika mapito yake yote hakuruhusu kinywa chake kufukuru Mungu wake. Some.
Ayubu 1:1 inasema, palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mtakatifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia Biblia ikisema mtakatifu, inamaanisha mkamilifu. Mtu ambaye ni mtakatifu, ametakazika, ni mtu ambaye ako perfect ama amekamilika. So Ayubu, Mungu anasema alikuwa ni mtu ambaye amekamilika. Hakuweza kufukuru Mungu kwa kinywa chake, wala hakuweza kuwazia Mungu mambo mabaya katika yote ambayo Mungu alimfanyia, kwa sababu Mungu ndiye aliruhusu tukio mbaya kwa maisha ya Ayubu. Shetani alienda akamwambia, Mungu alimwambia, alijisifia mwanawe Ayubu. Akamwambia Shetani, umekutana na mtu wangu Ayubu? Shetani akasema yes, nimekutana naye katika pandazuka zangu. Lakini Mungu akamwambia huyo ndio mtu ambaye najua ni mnyenyekevu na mwelekevu, mtakatifu. Shetani akamwambia sio mtakatifu, huyo ni kwa sababu umembariki. Ni wapi shetani alijulia Ayubu amebarikiwa? Kwani Ayubu alikuwa ukoo wa shetani? Kwani Ayubu alikuwa ndugu yake shetani? Inamaanisha shetani anajua your weakness, ama anajua vitu ambavyo Mungu amekupatia. Na kwa sababu shetani anajua mapenzi yako na Mungu, ama vile Mungu anataka kukufanyia, ingawa anasemanga shetani, mimi hajui kesho yangu, Mungu ndiye anajua kesho yangu, lakini mdomo wangu naweza kutumia kuonyesha shetani kesho yangu. Are you clear, Easter Church? Shetani ana habari ya maisha yako, lakini wewe kwa mdomo wako unamtangazia habari zako za kesho. Leo sikufua nguo, sijui kama safari yangu itakuwa nzuri. Umemwelezea habari zako za kesho. Kijana alinitukana, sijui kama utafanya ndoa. Umemwelezea habari zako za kesho. Kuwa ndoa yako hujui kama itaenda. So shetani hajuangi habari ya kesho, lakini anajua mambo ya leo. Anaweza pewe sifa. Mungu peke yake ndiye ukishindwa anakuambianga kesho yako, tazama kesho itakuwa hivi na hivi, lakini shetani ajui kesho.
Josafati alipoinukiwa na kabila tatu, wana wa Meuni wa milima Zaire, alienda kwa Mungu kwa maombi. Walipoenda kuimba na kuimbia Mungu, kijana anaitwa Ayazieli akajazwa na Roho Mtakatifu. Akawaambia Mungu amesema kesho raukeni asubuhi. Msiende kwa kuwapandia, mbali muende kwa chini. Mkutane pale kwa maji, hapo ndio mtawamalizia. So akawaambia msiogopeni, maana Mungu amesema kesho mtawapandia kwa juu ama mtaendea kwa chini. So Mungu ako na habari zako za kesho, lakini shetani hajui kesho yako, wala shetani hajui maisha yako. Lakini kupitia kinywa chako unampatia shetani habari zako. Bwana Yesu apewe sifa. So Ayubu, shetani akamwambia wewe ndio umembariki, ndio maanake hawezi kukufukuru. Mungu akamwambia basi kama ni hivyo mguze huku juu juu, lakini roho usiiguze. Juu juu ni kumaanisha guza mali, guza mwili, lakini roho usiguze. Shetani akaenda akafanya hivyo, lakini Ayubu hakufukuru Mungu, maana Mungu alikuwa anajua Ayubu kabla hajazaliwa. Mungu anatujuanga kabla hatujazaliwa. Baraka zako mgeni wetu, Mungu anajua utakuwa nini hata kabla hujazaliwa. Labda uone ulimwengu uogope, lakini baraka zako Mungu alizijua kabla hujazaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini situation ambazo unakumbana nazo huwa zinakurudisha nyuma, una stop, unakosa kukamilisha kile Mungu anataka. Nitamwambia Easter Church usiogope. Mwambie mwenzako usiogope. Maana mawazo ambayo Mungu anakuwazia ni mawazo mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. So tumesikia kama unaweza tumia ulimi wako vizuri, basi wewe umekamilika. Kuna watu walitumia ulimi wao vizuri, wengine wakatumia vibaya, wakafa. So Ayubu ni mmoja ambaye alitumia ulimi wake vizuri na baadaye akalipwa mara mbili kwa sababu hakudhalilisha Mungu, wala kuambia majirani Mungu hawezi, wala kuongea kibaya kuhusu Mungu, bali aliwaonyesha huyu Mungu ndiye amenipatia watoto, huyu Mungu ndiye alifanya ng'ombe zangu zikazaana, huyu Mungu ndiye alifanya punda zangu zikazaana. Basi kama ameona vizuri achukue, ni vyema achukue, maana yeye ndiye alinipea, yeye ndiye amechukua. Siku zote usipende kudhalilisha Mungu. Kwa tukio ambalo utapata katika maisha yako, inua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusikie watu ambao hawakutafutia Mungu sifa kwa midomo yao, walitendekewa na nini katika maisha yao. Tusome kitabu ya First Chronicle, tusome kitabu ya Matendo ya Mitume mtumishi, Matendo ya Mitume 12:21.
Matendo ya Mtume 12:21 inasema,
2, 12 2. Hebu soma 21 mtumishi. Soma hiyo 21 tusikie inasema nini Matendo ya Mitume.
Basi siku moja aliyozimiwa Herode akajivinja mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao.
So kuna siku moja Herode alivaa manguo mazuri. Alafu Mary Wambui akatoa hotuba nzuri. Akatoa hotuba nzuri mbele ya watu. Tuendelee tusikie vile alichukua sifa.
Watu wakampigia kelele akisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu.
Ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu.
Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho.
Yaani kuna siku moja mfalme Herode akachukua mavazi yake ya kifalme. Unajua mavazi ya kifalme vile ni mazuri, yana mapicha huku kwa mabega, yamepigwa pasi vizuri, yana madoadoa ya jeshi. Sasa vile amekuwa smart, akatoka mbele za watu.
Akatolea watu hotuba, nitainua nchi, nitawawekea maji, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Akatoa hotuba nzuri mbele ya watu. Watu wakaanza kusema hii sauti si ya mwanadamu, hii sauti ni ya Mungu mwenyewe. Na yeye kusema ujua hapa kanisani mtu anaweza kuja kama yule mama alikuja juu kutembea, nikamgusa akatembea. Sasa watu wakasema mtumishi ama Pastor Irene ameponya mtu. Nafaa niwaambie sio mimi, ni Mungu aliye ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. I'm giving just an example. Sio mimi nimeponya, bali ni Mungu aliye mbinguni. Paul and Silas, Petro na Yohana walipoenda katika hekalu la Mungu, hiyo ni kitabu ya Matendo ya Mitume 3, akakuta mtu katika madhabahu akiwa kwa mlango, akamwambia nipe kitu. Alisema mimi sina chochote cha kukupea, lakini kile Mungu amenipea ndani yangu nitakupea. Akamguza akasimama. So nguvu ambazo Mungu amenipatia ndo nitaonyesha kwako. So huo mfalme alivaa vizuri manguo ya kijeshi, na alipotoa hotuba watu wakapendezwa, wakasema si wewe umetoa, ni Mungu. Hakusema ni Mungu, nimetoa mimi, Mungu akiwa ndani yangu. Kwa sababu hakusifia Mungu, Biblia inasema minyoo, malaika wa Mungu. Malaika wa Mungu, wakati Mungu amekasirika, anaagizanga malaika, nenda ubariki. Kama umempendeza Mungu, Mungu anatuma malaika, nenda umubariki, kama vile Ana ama kama vile Mary ama kama vile Jezebel, anaitwa nani, bibi yake huyu John Baptist, bila amembariki akasema utapata mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu, ukipendeza Mungu siku zote huwa anateremsha malaika kuleta ripoti nzuri kukubariki ama ripoti mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. So alipokubali kusifiwa na watu na kusema ni Mungu amenitumia kufanya hivi, Mungu akatuma malaika akamwambia hapana, hiyo sifa si kupata sifa mahali pale. So Mungu akatuma malaika akaja akamletea ugonjwa wa minyoo. Hiyo minyoo ikamkula, ikamkula mpaka akafa. Nataka tusikie mpaka akafa, kwa sababu hakumpatia Mungu utukufu. Mara ya mwisho mtumishi,
24. Neno la Bwana likazidi na kuenea.
Tunasoma namba 21, Matendo ya Mitume 12:21.
Basi siku moja iliyoazimiwa aliyozimiwa Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele za yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu,
Bwana Yesu apewe sifa.
akaliwa na chango, akatokwa na roho.
Yaani unaweza chango ni minyoo. Ndio angalia kamusi ama dictionary. Chango ni minyoo. Malaika wa Mungu akashuka akasababisha aliwe na minyoo mpaka atoe roho. Hiyo ilikuwa punishment rahisi Musa. Eti minyoo ikuume ikuume mpaka utokwe na roho. Acheni mchezo na Mungu. Amen, mama yake Destiny. Watu wajua wanachezea Mungu lakini hawajui Mungu yeye anatafuta utukufu. Yeye Mungu alikuumba ndio apate utukufu kwako.
Amen.
Lakini matendo yako inaonyesha, yaani mahali Mungu anataka aonekane utukufu, wewe unaleta uonekane wewe, alafu Mungu asipate kitu.
Yes.
Utakuja kujua ni kiroboto.
Amen.
Usijaribu hata ukienda ukute pasta na ubiri vibaya.
Yes.
Useme ukisema eti huyo pastor anatoka mbele ya watu, anashika microphone eti anahubiri. Ambia watu, huyo mtumishi wa Mungu, hiyo ni new starting. Hakuna mtu siku moja anainukanga afanye kazi ya Mungu ifaulu. Hata wale watu wanacheka, wanacheka kwa kutoelewa. Kwa sababu Musa alikuwa na kigugumizi na akaenda na akafanya kazi ya Mungu ikafaulu. Sasa hata huyu Mungu amemtumia kwa njia hiyo, ndio pia watu watoke mbali wakuje wamsikize, angalau kuna kitu anaweza pata mbele yake. Lakini umekuwa mtu wa kuchangia, haiwezekani. Kama mtu hajaitwa na Mungu akae chini. Si umeambiwa mtu akamdharau yule, si umeambiwa mwingine akamdharau yule, ile kichapo utakula, watoto wako watajua kulipa hiyo gharama, wamalizane nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hujui kweli kama ni Mungu amemtuma hivyo ama yeye ndiye amejituma. Na Mungu amesema do not judge for you will be judged. Mtu ambaye ana judge huyo si mtenda torati ama si mtu wa torati. Huwezi judge na ujui. Acha tuende kwa topic. Bwana Yesu apewe sifa. But Biblia inasema do not judge for you will be judged. So usiseme eti Mungu tu sijui nini. Tutumieni kinywa chetu vizuri. Nasema hivyo kwa sababu naona mambo mengi pale sokoni, makutano. Na kuna wahubiri wengi wanahubiri, nasikia vile watu wanaongea kuhusu mhubiri wa Mungu. Never talk about anointed person. Mtu yeyote aliyemwagiwa mafuta heshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwahi hata inua mkono for the anointed. Kuna mtu aliinua mkono for the anointed of God ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alikosea Mungu na akajiua mwenyewe. Lakini yule mwenye alikuwa anabeba bidhaa za hiyo Sauli mfalme, Sauli akamwambia, babangu, wewe ndio nakuagiza, enda huku rudi huku, hata sasa hivi mimi nimeshindwa kufa nikate shingo. Na kwani akachukua ile kisu yake, maana ni ndio bosi wake. Akachukua ile kisu akamkata shingo, maana yeye alijidunga na shime yake aliweka chini akalalia, kamkata tumbo. Lakini haikuguza mahali ya kufa haraka. Sasa anateseka na anajua vile nimejikata sasa kuwa hai. Sasa akamwambia nimalizie tu nikufe haraka nisisumbuke. Yeye kwanza akachukua ile shime akamkata shingo, akaenda kwa mtumishi Daudi akamwambia, Sauli amekufa, ama mfalme Sauli amekufa, amelalia shime yake akajikata, akaniambia kwa sababu vile nimejikata sitapona, basi nimalizie. Utamka hivyo tu. Hivyo tu ulimumalizia. Mfalme akasema, ambia jeshi, huyo mtu apigwe akufe, kwa sababu amenyoosha mkono kwa mpako mafuta wa nani? Mtumishi wa Mungu anaweza kufanya makosa, but wakati utaungana na yeye kufanya makosa zaidi utakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tusomee ingine mtumishi, watu ambao hawakuleta utukufu kwa Mungu, lakini wakaukufa kwa ujinga wao. Kuna mwingine hapa alikosa kutumia kinywa chake vizuri na ufalme wake ukaisha completely kwa sababu ya kitendo ambacho alifanya, na hiyo kitendo ilisababishwa na mdomo wake mbaya. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Herode. Herodia. Herodia kuna siku alikuwa na birthday yake, akatangazia watu, niko na birthday, na akaleta watu ambao ni waheshimiwa, njooni tuhudhurie katika birthday yangu. Kwani watu wakarespond, watu wakaja kwa bidii kwa sababu ya birthday ambayo ni ya mfalme. Sasa mtoto wake, msichana wake Herodia akacheza vizuri. Babake akaona vile amemchezea. Happy birthday mama. Happy birthday my dad. Happy birthday my dad. Asema huyu amenipendeza roho yangu. Na wewe mtoto wangu, msichana wangu, kile unahitaji ndio ufurahi vile umenipendeza, niitishe, nitakupatia leo. Akatumia ulimi wake vibaya, kutokujua huyo msichana wake anaweza mwambia Baba, huwa ukivaa nguo ya jeshi, ukipigiwa saluti, huwa nafurahi sana. Sasa mimi, wacha mimi nikae hapo kwako, kwa hiyo position yako. Kwanza tu kuona Daudi mtoto wake Absalom akimwambia vile unapigiwa saluti inanipendeza baba, wacha mimi nikuondoe hapo, mimi na mimi nipigiwe saluti kidogo. So mfalme anakosa kujua mambo ambayo anayatamka kwa mdomo wake, akatamka kwa sababu ya furaha. Chochote kile unataka niitishe, hata ukitaka nusu ya ufalme nitakupatia. Hata kama niko na gari sita, ukiniambia hizi tatu ni zangu, utachukua. Hata kama niko na mashamba 50, ukiniambia 30 ni yangu ama 25 nitakupatia. Akatumia ulimi wake vibaya pasipo kuelewa. Ndio maana nawaambia ulimi unaweza kuletea kifo ama maangamizo, ama uishi maisha ambayo hayana starehe katika dunia hii, kama utachunga ulimi na mdomo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati alimwambia msichana wake, naye akafurahi, akakimbia kwa mamake, akamwambia, mami, leo baba ameniambia nimuitishe kila anahitaji, hata nusu ya ufalme wake nimwambie atanigawia. Mamake akamwambia, mami, usitake pesa, usitake magari, usitake mashamba. Kuna yule adui yetu ambaye wanahubiria watu kuokoka, kutubu dhambi, ambaye anahubiria watu salvation, eti tutengeneze njia ya Yesu Kristo akuje. Akamwambia, mwambie basi huyo adui amkate kichwa yake akupatie kwa kikombe. Sasa msichana wake alipotamka, baba, nataka kichwa ya Yohana. Babake akastuka. Akasema yule ni mtu wa Mungu. I fear that man. Hata kama ako gerezani. I know that man is a man with God. How can I kill mtu ambaye ako na Mungu ndani yake? Itakuwaje ninyooshe mkono wangu kwa mtu ambaye ako na Mungu ndani yake? Lakini alisema mbele ya watu. Alikwisha kutamka chochote kile unataka niitishe. Na amemwambia mbele ya watu bila mkutano kutawanyika. Watu wakamwambia, patie, maana wewe ulisema utampatia kile atataka, hata nusu ya ufalme unakuwa na uwezo wa kumpatia. Mfalme alikuwa anakataa, lakini akaamua mpatie, ulitamka. Tunawaambia tujichunge matamshi, tujichunge vile tunaongea, tujichunge vile tunaongea na tujichunge vile tunafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomee mtumishi wa Mungu kama tunaelekea kumaliza kitabu ya Mark 6:22. Sikieni, mfalme alianza kugeuka, lakini watu wakamwambia umetamka. Ni kitu gani umetamka ambayo itakuletea shida katika maisha yako? Ni kitu gani ambayo umetamka inaweza kuhukumu maisha yako yote? Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema maneno yako yote yatanakiliwa, yakuwe mazuri yakuwe mabaya, siku ya mwisho utalipa gharama.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Marko 6:22 nasema hivi. Ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akapendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa.
Endelea mtumishi.
Akamwambia, kwa lolote atakalo niomba nitakupa hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, nipe mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe hili
Sasa hivi notice hiyo maneno, nataka unipe sasa hivi, maana uliniahidi.
kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini Kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari wakaamuru kule kichwa kule askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akakata kichwa mule gerezani.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni nani hakusikia kwa ajili ya kiapo? Mfalme alistuka. Ukisoma hapo nyuma, aliojua Yohana ni mtu wa Mungu, na akastuka akasema, itakuwaje sasa mtu wa Mungu akatwe kichwa kwa sababu ya maneno yangu? Lakini kwa sababu ya vile viapo ambao aliweka na kwa sababu yale watu waliketi karamuni, ikabidi akaamurisha jeshi, endeni munikatie kichwa ya Yohana niwekeeni kwa kikombe. Kichwa ya Yohana ikakatwa ikawekwa kwa kikombe, kijana akapewa akapelekea mama yake. Ni maneno magani umeongea yakadhuru maisha yako? Ni watu wangapi wameongea maneno wakalaaniwa na wazazi? Ni watu wangapi wameongea maneno wakalaaniwa na watumishi wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Kama utakosa kulaaniwa na Mungu, utalaaniwa na mtumishi wa Mungu, maana ni mtume wa Mungu. Kitu ya pili, ukikosa kulaaniwa na mtumishi wa Mungu, utalaaniwa na mzazi wako. Kuna two sources of curse. Mungu, mzazi. Mtumishi wa Mungu ni mzazi wako. So two sources of curse. Mungu wa kwanza, wa pili mzazi. Haijulikani kama ndiye amekuzaa ama ni wa kiroho ama ni wa barabarani. There is two sources of blessing. Mungu ama mzazi. Haijulikani ni yule amekuzaa ama ni wa barabarani, lakini mzazi ni mzazi. Wanaweza pewa sifa. So kama utachunga ulimi wako, basi kuna consequences of your tongue. There is more consequences of tongue and mouth. Kuna vitu ambavyo unaweza kupata hapo kwa maisha yako, si kwa sababu ulifanya, ni kwa sababu uliongea. Sasa mtu akikupiga silabu pa, umuulize, Bwana, mbona unanipiga? Yule mtu anyamaze. Mbona umenipiga ndugu yangu? Mbona unanyamazia? Nitakung'oa meno. Mtu baba aendelee kunyamaza. Utamwacha hapo hapo useme huyu ni kisiwi asikii. Lakini ukisema yeye nimekupiga, mtapigana. So kuna vitu nyingi tumeongea kwa midomo yetu ikachangia vita katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Au ni watu ambao walitumia mdomo vibaya. So nasema wasomea ni wengi ambao nimewaandika hapa, lakini nimewapatia just an example. Kutumia mdomo wako vizuri ndio maisha yako yaendelee vizuri. Ukiendelea chini utasikia Mungu akasambaratisha ufalme wa Herode kwa sababu ya kumua mpakwa mafuta wake ambaye alikuwa anaitwa John the Baptist. Kupitia kutoa uamuzi mbaya wa mtumishi wa Mungu Herodia, ufalme wake ukasambaratika. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mtu usichunga kusambaratisha maisha yako. Chunga kusambaratisha watoto wako, mali yako, kazi ya mikono yako kupitia mdomo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati niliwafundisha pia ya kuwa ukiongea maneno mabaya yako na uwezo wa kusambaratisha kazi ya mikono. Na nikiuliza saa hii nani ameandika hiyo kwa kitabu, hakuna. Hata unaweza chukua kitabu andike maneno ya kinywa changu ina uwezekano mkubwa wa kusambaratisha kazi ya mikono. Yaani ukifanya chochote usifaulu, lakini hakuna hata mmoja aliandika wa kanisa tu. Yaani hiyo kitu iliniuma roho yangu, kama naweza ongea maneno na nikienda sokoni nisirudi bila shilingi moja. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo maneno iliniuma moyo ya kuwa naweza fanya kazi na nisipate chochote kwa sababu ya maneno ya midomo yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Mtu chunga maneno ya mdomo. Mwambie mwingine chunga maneno ya midomo. Yaani mdomo wako ni very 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 bad. Kama utauchunga, hata unaweza kuondolea baraka zote. Yaani unaweza kuondolea baraka zote. Hii kitabu nitakuwa nauliza kanisani na peana 1,000. Kuna vitabu nyingi nilikuwa nauliza mwenye atajua hiyo kitabu, tunaweza kaa miezi 3. Hii nitakuja nimejipanga. Maneno ya midomo ni kazi gani, ni kitabu gani imesema maneno yako ya kutamka kwa mdomo inaweza fanya ukienda kutafuta ukose? Mwenye ataniambia hivyo ni kitabu fulani nitakuwa namulipa. Maana this is very important. Dunia imeharibika, kumesambaratika, watu hawana chochote kwa midomo, kwa mikono, lakini hawajui ni kwa sababu ya maneno ya midomo yao. Angalia kitabu ya Hagai, kitabu ya Hagai 2. Watu wakasema usi wakati utufao sisi kujenga nyumba ya Mungu. Hiyo maneno peke yake. Ni Mungu akawaambia mtakuwa mnajivika nguo na mtasikia joto. Mtakuwa mnakunywa kinywaji na mlewi. Mtakuwa mnakula chakula ya tumbo na mtashiba kwa sababu ya matamshi mabaya. Mtakuwa mnafanya kazi kwa makampuni na mkilipwa fedha, mkilipwa pesa, mkileta nyumbani, na mimi natawanya kwa magonjwa, natawanya kwa hii yote, napiga yote, nasambaratisha kwa sababu ya kusema huu sio wakati sisi utufahao katika kujenga nyumba ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomee inasambaratisha kazi ya mikono ambao ni Ecclesiastes. Huyo ni mtu ambaye alipewa hekima na Mungu, ndiye anasema chungeni mdomo wenu vizuri. Maana hakuna mtu alipewa hekima ya kutambua Mungu. Ni Solomoni peke yake ndo alipewa hekima ya kujua mpaka mawazo ya Mungu, vile Mungu anataka, vile Mungu anafanya. Ecclesiastes 5:6. Wenye ako tayari kusoma Ecclesiastes 5:6, mtumishi
Inasema usiache kinywa chako,
tusomee 6 5 6.
sema usiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa na, kwani Mungu hakukasirikia sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Sasa usiongee chochote kibaya mbele ya huyo malaika ambao anakufuatana kila siku. Ukisoma kitabu ya Exodus ama Kutoka, Hesabu, kitabu ya Hesabu 14, soma yote, itakwambia kuna malaika anafuatanga watoto wadogo. So ile tunatembea kila siku, kuna malaika huwa anatufuata. Unasikia kitabu ya Zaburi nasema na malaika wa Mungu akutangulie akufikishe mahali unaenda. So kuna malaika ambaye anafuatana kila mwanadamu ili apate kumfikisha mahali anaenda. Na wakati unaongea maneno mabaya, unaongea mbele ya huyo malaika. So Biblia inasema usiongee maneno mabaya mbele ya huyo malaika, Mungu akakasirika akasambaratisha kazi ya mikono yako. Jiulize uliongea nini asubuhi? Jiulize uliongea nini usiku? Jiulize umeongea nini mchana? Kitu ambacho najitrain ni kuongea maneno ambayo si ya laana mahali popote. Najitrain mdomo wangu kuongea mambo ambayo yanaleta utukufu. Hata kama sina kitu, namwambia Mungu asante kwa sababu kesho yangu ni kubwa. Hata kama sijakula chakula, namwambia Mungu asante kwa sababu tashiba kesho. Siwezi mwambia Mungu nimefanya kazi nzito na sikupata chochote. Usijifundishe kulalamika. Itafunga na kitabu ambayo ni ya moja na ya Wafilipi 4:6. Inakwambia usijisumbue katika neno lolote, bali kwa kila neno kwa kushukuru, kusali na kuomba, na aya zako zijulikane na Mungu. So tumekosa vitu kwa mikono yetu kwa sababu ya maneno mabaya ya mdomo. Mwambie mtu rekebisha mdomo wako.
Bwana Yesu apewe sifa. Tusikize kitabu ya mwisho kabisa, mwenye aliongea maneno mazuri na nikampenda. Kuna kijana alizaliwa kwa hali mbaya sana na akapitia maisha magumu sana. Alikuwa anaitwa Jabez. Lakini Jabez baadaye alimwambia Mungu nini? Nani anajua Jabez? Nani anajua mtu ambaye anaitwa Jabez? Huyo kijana alipitia shida sana katika kuzaliwa kwake na maisha yake yote, lakini akamwambia Mungu kwa kinywa chake, kila nataka unipanulie mipaka, uniondolee limited what? Hmm? Aliomba mambo matatu, akamwambia expand my territory, yaani nipanulie mipaka yangu, maana wazazi wenye walinizaa waliniacha nikiwa mipaka yangu ime squeeze. Wazazi wako wanaweza kukufa na wakuache mipaka ime squeeze, imejifunga. Wazazi wako wanaweza fanya dhambi wakuache hauna baraka. So akamwambia kwa sababu baba zangu walifanya dhambi na wakaniacha sina baraka yoyote, basi nipanulie mipaka yangu. Kitu ya pili.